Anayafanya mambo yakawa na sura akisi. Zuri wewe ndo utaliona baya, na lile baya wewe ndo utaliona zuri. Huambiliki, hukataziki, unalipenda na unalifanya lile baya. Huo ndo wasiwasi wa sheitani. Sasa unaambiwa sema, nataka ulinzi kwa Bwana wa watu, mfalme wa watu, Mola wa watu, anilinde na shari ya wasiwasi wa muovu, alladhi, muovu ambaye yuwaswisu fi suduri nasi, hutia wasiwasi katika vifua vya watu, minal jinnati wan nasi. Muovu huyo anaweza akawa ni katika majini au akawa ni katika watu. Shaitani huwa jini au binadamu. Viumbe hawa wawili ndo wanaotoa mashaitani. Allah hajaumba kiumbe shaitani, kaumba malaika, majini, binadamu, wadudu, wanyama na vitu vingine. Lakini kiumbe yote akawa mkorofi, muasi, ndo anakuwa ni shaitani. Huyo Ibilisi ni jini, lakini majini wako wema na wabaya. Na sisi binadamu, watoto wa Adamu, ndo tumeitwa makhalifa, lakini tunazaliwa wema na wabaya. Kwa hiyo wabaya ndo wanakuwa mashaitani, wema ndo wanabaki kuwa ndo ibadu rahman. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Sasa kwa muhtasari kabisa, tukiipitia hii sura, kuna ufundi umetumika wa uwasilishaji. Qul, tumesema ni amri tu, sema. A'udhu birabbi nasi, naomba ulinzi kwa Bwana wa watu. Limetumika neno Rabbu, moja katika majina ya Allah, kama tulivyopitia kwenye suratul Al-Fatiha, Rabbul Alamin, yeye ndo Bwana wa walimwengu wote, viumbe wote ulimwenguni, yeye ndo Bwana wao, ndo mlezi wao. Na tumesoma hili neno Rabbu linatokana na neno tarbia, malezi. Kwa hiyo sote Allah ndo anatulea tangu tulipokuwa mimba matumboni mwa mama mpaka tulipokuja vitoto vichanga, tuko kwenye malezi ya Allah. Hawa baba na mama wameandaliwa tu watutunze, lakini hata baba na mama mlezi wao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neno Rabbu, pamoja na kwamba kwa hapa ni jina la Allah linalotaalaki na sifa zake njema kama tulivyosoma kwenye Suratul Fatiha, lakini neno Rabbu ni neno ambalo kwanza linakubali jamu, tofauti na jina lake Allah. Allah halikubali jamu, halina plural. Hii ndo ismu dhati. Lakini hili jina Allah, jina Rabbu linakubali plural, kwa sababu Rabbu ndio singular, mufrad, na arbabu ndo jamu yake au plural yake. Hili jina linaweza lika-apply kwa Mola wa kweli na waola wasiokuwa wa kweli. Kwa hiyo hapa duniani watu, pamoja na kwamba waumini wanajua Rabbu alalamina ni Allah, lakini wako watu wenye arbabu wao chungu nzima. Arbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Hivi marabu wanaofarikiana wengi, wasiofahamiana, wenye sera tofauti, ndo bora uwaabudie hawa au bora kumwabudia Allah mmoja mwenye nguvu juu ya kila kitu? Kwa hiyo Allah akatumia majina matatu kwenye sura hii moja yake, lakini majina yote yake yeye kayanasibisha na watu. Katumia jina Rabbu, akasema Rabbi nasi, Bwana mlezi wa watu. Ingawaje inajulikana si mlezi wa watu peke yao, yeye ni Rabbul Alamin, lakini katajwa annas, watu ndo sisi. Akatumia na jina la pili Maliki, mfalme, ambaye tunajua ni yeye, anajisifia yeye, lakini jina lake la ufalme akalinasibisha na watu, Maliki nasi. Pamoja na wanyama, yeye ni maliki wa wanyama, maliki wa malaika, maliki wa majini, lakini katajwa mtu. Unaona, mtu.
Jina la tatu katumia ilahu. Ilahu ni mwenye kuabudiwa, ye haabudii, anategemewa, ye hamtegemei yoyote, ndo ilah. Sasa ilah nalo pamoja na kwamba ni jina la Allah, lakini watu nao wanao aliha wao, wanao muluk, wafalme, watu wao. Allah ni mfalme, lakini watu wanao wafalme wao wengi tu. Allah yeye ni ilah maaluhu, ndiye anayeabudiwa, lakini watu wanao aliha wao wengi tu, miungu yao ya dhahabu, ya fedha, ya mawe, ya chokaa, ya karatasi, ya plastiki, miungu mingi. Lakini vyote hivi kavinasibisha na watu. Ujumbe aliyotaka watu wa ufahamu kwenye haya majina aliyoyatumia akayanasibisha na watu, ujumbe aliyotaka watu uwafikie ni kwamba kul a'udhu birabbil nasi, sema naomba ulinzi kwa Bwana mlezi wa watu. Watu na wao wenyewe wanao arbabu wao. Anataka ujumbe kwa watu ufike, hao arbabu wote waliopo wanaokuwa wanaonekanwa ni walezi wa watu, Allah yeye pia ndo mkubwa wao, yeye ndo rabbul arbabi. Nafahamu eh? Mtu anatumika, piga anapiga, ua anaua, kwa kutaka mshahara na kumridhisha bwana wake aliyemwajiri kazi. Wala haulizi ni muue huyo anakosa gani, waambia obey first then complain. Anatii amri mtu kwa bwana wake, bosi wake, lakini anashindwa kujua hadhi ya huyo bosi mkuu, bwana mkuu Allah. Amri hii ninayopewa hapa halali au sio halali? Itaridhiwa na Mola wangu ambaye siku moja ninarudi kwake au haitoridhiwa? Hajiulizi. Yani hata jambazi pia ana bosi wake. Nimepita huko kwenye mikondo ya majela, nimekuta mikasa mingi. Mtu anaajiriwa kazi kwenye kikundi cha ujambazi, anakuwa mtiifu kwa bosi wake, na bosi asiporidhishwa na kazi ya mtumishi wake ana haki ya kumuua. Wanasimulia wenyewe, mwenzetu tulienda kwenye kazi bwana, tukapata pesa ndogo kinyume na tulivyopewa ule mchongo. Bosi akasema sasa tutagawana vipi? Kwa hiyo tulikuwa watu watano, wawili kawaua ili angalau kilichopatikana watatu watajua nini cha, na bosi anapata kingi, hawa wawili atawapa kidogo na wao cha kufutia machozi. Kazi haikuwa na tija. Sasa mtu anatumika kwenye kazi mbaya mbaya kama hivyo kwa kumtumikia mwenziwe, binadamu mwenziwe. Sasa Allah akataka kuwafahamisha hapa watu kwamba kama watu wanao arbabu wao, basi wajue Allah yeye ndo rabbul arbab, rabbul alamin, rabbu nasi. Watu wote rabu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jina la pili Malik, anataka awajulishe watu wanao wafalme wao watu. Nchi ina falme nyingi, dunia ina falme nyingi, ina wafalme wengi, lakini anataka watu wajue mfalme wao mkuu wao na wafalme wao, mfalme wao ni Allah. Yeye ndo Maliki Nasi, mfalme wa watu, ndiye aliyewaumba, kawaleta hapa kwa muda, kawapangia majukumu na keshawaambia kuna siku kwake watarudi, awafahamishe walichokifanya hapa na awalipe kwa mujibu wa walivyofanya, njema kwa jema, mbaya kwa baya. Yuko mfalme mkuu, wafahamu hivyo. Na ilaha, mwenye kuabudiwa. Watu wanaabudu vitu tofauti, watu ndio wanaoabudu vitu tofauti tofauti, wenyewe wanaviita miungu, aliha. Lakini Allah akawafahamisha yeye ndo ilahu nasi, watu wanapaswa wamwabudie yeye, yeye ndo mwenye kukusudiwa kwa ibada na watu. Sasa kila baya utakalokuwa unaliogopa, anaye uwezo wa juu kabisa wa kukukinga na hilo baya ni Allah peke yake. Elekea kwake, yeye ndo mwenye uwezo. Kama unasumbuliwa na majini, basi yeye ndo aliyewaumba majini. Akikubali kukupa ulinzi, Majini hawatoweza kukusumbua chini ya ulinzi wa Allah. Lakini ukitafuta jini akulinde, majini wanazidiana. Huyo utakayemtafuta wewe akulinde, watakuja waliomzidi mara 100. Yeye mwenyewe itabidi atoe saluti, aachie ngazi, kaja bosi wake mkubwa zaidi. Kwa hiyo hakuna kinachoweza kumhifadhi binadamu kama si nguvu ya Mola wake aliyemuumba binadamu, na ndiye aliyeumba vitu vingine. Omba ulinzi kwa yule ambaye ulinzi wake hauna mashaka. Akiprovide kwako ulinzi, wewe utakuwa uko salama. Usiombe ulinzi kwa kiumbe ambaye anaweza akazidiwa na ulinzi wake kwako usiwe na manufaa yoyote. Omba kwa Bwana wa watu ambaye ni Allah, mfalme wa watu ambaye ni Allah, Mola wa watu ambaye ni Allah, min sharri alwaswasi alkhannasi, akulinde na shari ya ushawishi wa kiumbe muovu. Shaitani na wafuasi wake hakuna anayewaweza zaidi ya Allah. Ibilisi ana nguvu kwa kiasi alichopewa na Mola wake. Sasa humwezi kama huna msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akulinde Allah na shari ya wasiwasi wa huyu muovu, alladhi, muovu ambaye yuwaswisu fi suduri nasi, ndiye anayeshughulisha, anayetia wasiwasi, ushawishi kwenye nyoyo za watu. Na kiumbe huyu anayeweza kuwasumbua watu kwa kuwajaza ushawishi nyoyoni mwao, minal jinnati wan nasi, anaweza kutoka kwenye jamii ya majini au akatoka kwenye jamii ya watu. Anaweza kuwa jini, anaweza akawa binadamu. Na mara nyingine huyu shaitani wa kijini anakuwa mwepesi kuliko shaitani wa kibinadamu. Maana shaitani wa kijini kwa kisomo unaweza ukamuathiri, au kwa adhkari, ukiwa na nyiradi zako unajikurubisha kwa Mola wako, unakuwa na pawa fulani, jini hakuwezi. Lakini binadamu haathiriwi na kisomo. Binadamu ni shetani mbaya zaidi. Anaweza kukutoa msikitini, shekhe unasomesha, akakupeleka kwenye maasi na ukafia huko, usitoke maisha yako. Binadamu ni shetani mbaya zaidi. Kwa hiyo kama hakukupa Allah ulinzi wake, huna mahala pengine pa kupata ulinzi. Qul a'udhu birabbi nasi, sema naomba ulinzi kwa Bwana wa watu, maliki nasi, mfalme wa watu, ilahi nasi, mola wa watu, min sharri alwaswasi alkhannas, anilinde na shari ya wasiwasi wa muovu, alladhi, muovu ambaye yuwaswisu fi suduri nasi, anatia ushawishi katika nyoyo za watu, minal jinnati wan nasi, awe ni miongoni mwa majini na watu. Na sura ya pili, Suratul Falaq, imeanza vile vile kwa amri, qul, sema, a'udhu birabbil falaqi, sema naomba ulinzi kwa Bwana wa asubuhi. Ili neno falaq watu wa tafsiri wamelitafsiri maana nyingi nyingi tofauti tofauti. Wengine wanasema falaqi ni viumbe kwa maana ya khalqi. Qul a'udhu birabbil falaq bimaana qul a'udhu birabbil khalqi, sema ninataka ulinzi kwa Bwana wa viumbe. Min sharri ma khalaqa, anilinde na shari ya kila alichokiumba. Wengine wanasema qul a'udhu birabbil falaqi, falaqi maana yake ni asubuhi, kama ambavyo limetumika neno hili kwenye Suratul An'am, faliqul isbahi, Allah ndiye mwenye kuipasua asubuhi. Kwa hiyo falaqu subhi ni pale wakati kiza cha usiku kinatoka na nuru ya mchana ndo inaanza kudhihiri. Panapatikana tofauti kati ya usiku, kiza cha usiku ndo kinatoweka na inaanza kutokeza nuru ya mchana, pale ndo panapoitwa falaq. Kwa hiyo sema tafsiri zote zitakuwa ziko sawa, kwa sababu kuna maneno kwenye lugha zote duniani yanaitwa aqwalul mushtarak, neno moja linalo maana nyingi. Hata kwenye Kiswahili maneno kama hayo tunayo.
Unaweza kuandika neno paa, P A A, likawa lina maana paa juu, inategemea lilivyotumika kwenye tungo sentensi. Likawa lina maana paa moto, likawa lina maana paa la nyumba. Kwa hiyo linategemea hili neno lilivyotumika kwenye tungo, wewe ndo utapata maana yake. Kwa hiyo na falaki nayo kwenye lugha ya Kiarabu ina maana nyingi. Mradi yeye Allah ndo kajiita bwana wa hiyo falaki, yoyote utakayoitafsiri, yeye Allah ndo bwana wa falaki hiyo. Qul, sema, a'udhu birabbil falaqi, nataka ulinzi kwa bwana wa asubuhi anayeipasua siku akatenganisha kati ya usiku na mchana. Min sharri ma khalaqa, na muomba anilinde na shari ya kila alichokiumba. Hapo umeingiza kila kitu, kila alichokiumba Allah ambacho kina shari, na muomba Allah aliyeumba anikinge na shari ya hicho. Sasa wewe unaomba maneno kama haya kutoka moyoni, kama Allah akakukubalia, wewe una shari itakayokukabili kweli? Allah ndo muumba, anajua siri ya viumbe wake, anajua alichokiumba kwenye nge, kwenye nyoka, kwenye simba, kwenye jini, kwenye binadamu, kwenye mchawi. Yaani watu tunaonana kwa sura wazuri sote, nakutana misikitini humu, lakini tuko tofauti tofauti. Unaweza ukasoma aya ya Qur'ani humu msikitini ukasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bilkufr, washirikina hawapaswi kuwa ni wasimamizi wa mipaka misikiti ya Allah, wakati wenyewe wanashuhudia kuwa wako kwenye ukafiri. Ni aya, lakini we ukisoma kuna mtu humu humu msikitini atakasirika, aseme kanaambia mie. Kwani we mshirikina? Kwani we unajithibitisha mshirikina? Sasa viumbe wana siri nyingi nyoyoni mwao, huwezi kuzijua. Na viumbe wengi wao we utakuwa hujui saa ngapi umewaudhi, lakini anayewamiliki viumbe ni aliyewaumba viumbe. Muombe yeye na anawaweza. Akikubali kuprovide ulinzi kwako, atakulinda kwa kiasi anachoona inatosha kukulinda, atakulinda. Qul, sema, a'udhu birabbil falaqi, nataka ulinzi kwa Bwana wa asubuhi. Min sharri ma khalaqa, anilinde na shari ya kila alichokiumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na namuomba anilinde na shari ya usiku pale unapotinga, unapofunika kila kitu kwa kiza chake. Usiku una mambo mengi, usiku ni kama guo, shari nyingi zinaenea ndani ya giza la usiku. Wanga wakati wao mzuri zaidi wa kufanya shughuli zao usiku. Majambazi pia wakati mzuri wa kufanya dili zao usiku. Mambo ya machafu machafu tofauti yanashamiri usiku. Kwa hiyo usiku unafunika vitu vingi na unazaa shari nyingi. Kwa hiyo muombe Allah akulinde na shari zinazozalikana usiku. Wa min sharri naffathati fil uqadi, pia ninaomba kwa Allah anilinde na shari ya wenye kupulizia katika mafundo. Na hii annafathati imekuja kwa jamu muannathi, wanawake wenye kupulizia. Hii pia wanawachuoni wanasema hii miamala ya uchawi magwiji zaidi ni wanawake. Ukutana na mchawi mwanamke utakoma. To kama huyu aliyefanya, mtu ambaye alikuwa ni active aliyetumika kumfanyia mtume anaitwa Labid ibn al-Asam, lakini mfanyaji alikuwa ni mwanamke. Kapelekewa tu vitendea kazi akafanya vitu vyake, alafu akawapa maelekezo, kaliwekeni mahala fulani, katumbukizeni mahala fulani. Pengine watapewa mabaharia au wavuvi tu, chukueni chungu hichi kimefungwa vizuri na chungu kingine, naambiwa kifungini jiwe, kakitumbukizeni kwenye maji mengi baharini.
Sasa aliyechukua ni mtu mwingine, lakini aliyefanya ile kazi pengine yuko nyumbani mjini kakaa kitako. Sasa hii manake katupe baharini huko, halioni mtu lile, haendi kuliopoa lile, watakwisha waganga wote. Jamaa anakwenda na ndwele yake. Kwa hiyo ili upate salama, wewe kimbilia kwa Allah, ndo anaye uwezo wa kukulinda na shari ya viumbe wake au shari ya wachawi. Annafathati fil uqadi, wenye kupulizia pulizia kwenye mafundo, kama mafundo ya ule uzi ambao ndo ulionekana kwenye uchawi aliyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akitaka kukulinda utakuwa katika hifadhi yake. Hata kama utasibiwa, madhara yanaweza yakawa madogo, ukapata nafuu, ukaendelea na maisha. Wa min sharri hasidin idha hasada, na namuomba Allah anilinde na shari ya kila hasidi. Hiyo hasidin imekuja hapo kwa nakira kwa kumaanisha hasidi wa aina yoyote. Namuomba Allah anilinde na shari ya kila aina ya hasidi, idha hasada, anapofanya husda yake. Hasidi ni mtu ambaye hapendi neema kwa mwenziwe, hata kama haitokwenda kwake yeye, lakini na yule alionayo imuondoke. Anakuhusudi tu. Unalima, mtu anakuja kufanya vitu vyake kwenye shamba yako, hupati kitu, hapazaliwi kitu. Huo ndo uhasidi. Una mtoto wako anasoma, asema huyu atatujia juu mtoto huyu, hivi anavyokuja, anapigwa la kupigwa, anakuwa chizi. Mwenyewe ulimtumainia, watu wanamfanyia vitu vibaya. Kwa hiyo ni uhasidi tu, fulani atapata. Una mtoto wako anakufaa, watu watamdhuru au watamuondolea yale manufaa. Sasa ni uhasidi unafanyika. Omba kwa Allah hifadhi, akulinde na vitu kama hivi ambavyo huwa vina madhara ya karibu na mara kwa mara. Qul, sema, a'udhu birabbil falaqi, naomba ulinzi kwa Bwana wa asubuhi. Min sharri ma khalaqa, anilinde na shari ya kila alichokiumba. Kaumba vitu vingi vina shari Allah. Kwa hiyo muombe aliyeumba akulinde na shari ya viumbe vyake. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na namuomba anilinde na shari ya usiku unapotanda ukafunika kila kitu kwa kiza chake. Wa min sharri naffathati fil uqadi, na namuomba Allah anilinde na shari ya wachawi wanaopuliza puliza azima zao kwenye mafundo. Wa min sharri hasidin idha hasada, na namuomba Allah anilinde na shari ya kila hasidi pale anapofanya uhasidi wake. Hizo ndo sura mbili anatakiwa azisome mtu kwa nia ya kutaka ulinzi au hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikukubalia basi utakuwa huna adui, uko chini ya ulinzi. Nadhani zimefahamika. Kuna hadithi nyingi zinasimulia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba kabla ya kulala basi alikuwa huwa kwanza anasali rakaa mbili. Kwa maana hiyo akienda kulala anakuwa ana udhu wake, hata kama utatoka kwa sababu ndo anaenda kulala na mkewe anafanya mambo mengine, lakini pale anapojitayarisha kulala anakuwa na udhu. Alafu akipanda kitandani kwake anasoma Suratul Ikhlas, qul huwallahu mara tatu, anasoma na hizi muawidhataini mara tatu tatu, halafu anapuliza kwenye mikono yake, anajipangusa mwili mzima kama anayejipaka mafuta, halafu ndo analala. Ni kinga hiyo, inasaidia. Kwa hiyo wakaja hao watu wa kupuliza puliza kwenye mafundo, wanaweza wakauliza yule kwao wapi, kwani Bumbwini nini? Yule bwana kwao kafungwa yule. Kumbe walikujaribu hawakukuweza, hawajui kama una hifadhi ya Allah. Hizi auradi zina umuhimu wake, tusizidharau. Nafahamika eh? Haya, kwa leo inshallah itoshe. Tumesoma sura mbili hizo, aya 11. Suratul Falaq ina aya 5 na Suratul Nas ina aya 6. 5 na 6 aya 11 ndizo zilizofungua mafundo 11.
yaliyofungwa akarogewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali
Naam,
hichi kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akafanyiwa ule uchawi akawa hayuko vizuri, wahyi ulikuwa umeshuka au ulisita kwa kipindi kile?
mtu wenyewe ndo hajielewi, hakukuwa na wahai isipokuwa baada ya kufanyiwa hicho alichofanyiwa ndo akarikava. Lakini pia ni masomo kwamba Allah anao uwezo wa kumlinda hata kama hajaomba ulinzi, lakini ni masomo kwetu kufahamishwa mazingira ya kimaumbile yalivyo, nature iko hivyo. Vitu vingine vinatokea, sio kwamba Allah hana uwezo wa kuvikinga kabla havijaja, lakini vyote vina faida kwetu sisi. Naam Sheikh.
Sheikh, na swala moja nauliza,
Haya,
hawa washirikina hawa kuswalisha wafaa hawa kama imamu?
hili neno lina maana nyingi kama nilivyosema hapo. Sisi tunakuwa tuna tafsiri, ukimkuta mtu anafanya tiba tu tusema huyu mshirikina, imezoeleka hivyo. Lakini asili ya kushuka hizi aya, kuna watu amekuja kuhubiriwa Allah, Mungu wa kweli, wamemkataa kwa sababu ya kutetea waungu wao wa masanamu. Sasa yale masanamu yao wameyapa hadhi ya kwamba nayo ni miungu. Kwa hiyo wale ndo jaalu lillahi niddan, wamejalia Allah ana wenziwe hapa duniani. Kwa hiyo mimi nina uchaguzi wangu, naweza kumwabudu Mungu huyu au Mungu huyu au Mungu huyu. Kwa hiyo kumshirikisha hasa Allah ni kujalia kwamba yuko Mungu mwingine mwenye pawa kama huyu. Kwa hiyo si lazima nimwabudie yeye tu peke yake, kwani yeye nani? Nao wengine nitaabudia. Sasa kwa hizi tafsiri za humu mitaani za kwamba kila mtu umpachike ushirikina, hizi ndo alichokataa Mtume hapa, hata hii kuchukuliwa hatua, madhara yatakuwa makubwa. Kila mtu ukimwita mshirikina, wewe usije msikitini, hasa fujo inakuwa. Madam kasema la ilaha illa Allah, Mtume ametuambia swalini nyuma ya mtu aliyetamka la ilaha illa Allah, anajua umoja au upweke wa Allah, basi swalini nyuma yake. Kama hamuamini Allah ana Mungu mwingine na mnajua Mungu huyu anamthamini zaidi, huyo hafai msikitini. Lakini huyo ambaye anaswali, anasoma Qur'ani, anasomesha vitabu vya fiki, lakini ana mambo yake ya usiku, hiyo potezeeni tu, msizalishe shari. Mambo yake mwachieni mwenyewe mpaka siku atarudi kwa Mola wake. Nimefahamika vizuri? Haya, inshallah. Kuna swali jingine? Basi kwa leo inshallah tufikie hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allahul Halimul Karim. Subhanallahi Rabbil Arshil Azim. La ilaha illa Allahu Rabbus samawati sab'i wa Rabbul Arshil Karim. Allahumma nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tada' lana dhanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala aiban illa satartah wala daynan illa qadaytah wala maradan illa shafaitah wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.